Katika siku ya leo tumekuwa na mbaraka wa pekee sana kusali katika kanisa la Wipanga ambalo linalelewa na kanisa la Kashai. Wipanga ni kundi. Vijana wa Koteti wametembelea katika kanisa hilo na kukutana na wapendwa wao. Ibada imekuwa ni ibada nzuri ambayo imekuwa na mvuto mkubwa wa hali ya juu sana. Na kanisa la Wipanga na washiriki wa Wipanga wamefurahia sana. Wametamani ikiwezekana tusitoke, na wakasema kwamba turudie, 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 turudie.
Na hili ndilo kanisa la Mungu ambalo sisi Waadventista wa Sabato huwaga tunaabudu mahali hapa. Sisi tuko tayari kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Tunasonga mbele pamoja na Kristo.
Ni wanakundi wa kanisa la Kashai, tuko chini ya kanisa la Kashai. Tumefurahi sana kutembelewa na Koteti kutoka Kashai, na tunaahidi kuwa tutaifanya kazi ili na sisi tuwe kanisa katika kundi hili la Wipanga. Mungu awabariki wanakoteti, pia Mungu awabariki washiriki wote katika kundi la Wipanga.
Na kati ya watu ambao wamefurahishwa na jinsi ambavyo wameimba,
Kundi letu kimsingi limefurahia ujio wa Koteti, na mpaka sasa tumeacha wanatamani tena, ikiwezekana kila Sabato tuende kule kwa ajili ya ibada. Lakini kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, sababu linalelewa na kanisa tulipotoka, tutarejea tena kwa huduma nyingine tena siku nyingine, Mungu akipenda.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko mahali hapa nimeshika kitabu kinachoonyesha ujumbe na kisa cha ukombozi wa Yesu. Jina langu Meshaki Filimon Sikazwe. Mimi ni mzee wa kanisa la Kashai. Kwa leo tumetembelea kundi letu la Wipanga. Tumekuja kuwatembelea kuwaona ndugu zetu wa kiroho pamoja na kimwili, lakini pamoja na hayo sisi tumekuja kikundi cha Koteti ambacho kimefuatana na watu wafuatao. Kuna Ami Kapele, Daniel Mateo na Aloni. Kikundi hiki Mungu amekibariki kwa namna ya pekee sana. Baada ya kufika huku kwetu tumekuwa na furaha ya pekee sana. Tumeona wanakwaya wameimba vizuri na sisi wenyewe tumeunganika nao, na jina la Bwana litukuzwe.
Pia tumekuwa na mkuu wa uchapaji pia ndio tumefuatana naye. Na amepata pia fursa kwa ajili ya kwa promoti watu wa wasomaji wa vitabu.
Kwa kweli mimi binafsi nimefurahika sana na ibada hii ya leo kwa jinsi ambavyo nimeona wanakundi wa Wipanga jinsi ambavyo wamefurahishwa na huduma hii. Ni huduma ya pekee ambayo imefanyika, nami hata mimi kwa kweli imenitia nguvu sana. Imenitia nguvu sana. Lakini kundi hili mimi limenifurahisha kwa sababu limepata miongozo ambayo watajifunza ili wapate nguvu ya kujitegemea, ili waweze kujiandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Maana ni kundi ambalo limekaa kwa muda mrefu likiwa halina miongozo ambayo inaweza ikawaongoza. Lakini kwa tukio ambalo limefanyika leo, mimi kama mkuu wa uchapaji nimefurahishwa nalo kwa sababu nimeona wengi wamewiwa kuchukua miongozo hii ili wasome, ili jina la Kristo liweze kujengwa.
Na ndivyo ilivyokuwa. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ametufanikishia, tumefika pale, tumeabudu na tumeimba wote kwa pamoja, na ibada imekuwa fanya nini ya kupendeza. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nimevutiwa nayo. Na mwaka huu tuko kwa ajili ya kuja kutengeneza tukio fulani hapa kwa ajili ya mkutano wa neno la Mungu ambalo kanisa letu limezindua One Voice 27 na kitabu cha maneno ya matumaini. Ni vitabu ambavyo tumejikita navyo kujipanga kwa ajili ya kununua, kwa ajili ya kugawa, ili kazi ya Mungu iweze kufanyika katika kijiji hiki cha Wipanga. Kwa hiyo washiriki wa Kashai na mtaa uwanja wa ndege na maeneo pote, tunaombeni maombi yenu Ili kazi ya Mungu iweze kufanikishwa hapa. Ni sehemu ya milima sana, ina milima na maporomoko vitu kama hivyo, lakini injili inapenywa.